Serikali imetoa wiki 2 kwa wakandarasi wanaotekeleza mradi wa ujenzi wa jengo la Umoja wa Posta Afrika PAP unaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 45 wawe wamekamilisha ujenzi wa jengo hilo kwa ajili ya kuzinduliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ifikapo mwezi wa 8 mwaka huu.
Kwa sababu tayari muda umeshatuacha, si ndio? Wakabeni makontrakta wenu, hakikisheni Jumamosi zifanye kazi. Au makontrakta mna shida ya nani? Nasikia Arusha kuna viwanja ya Jumamosi upendi kuvikosa. Vipi? Mechanical na nani na electrical. You can work on Saturdays. Mpaka Sunday you can work. Nilikuwa naongea na main contractor wa China. Wakati nikiwa China mimi sikuwahi kuona wamesimamisha mradi. Hebu muiteni hapa. Yane kwanza hapa. Unasikia brother? I understand in China you work 24/7 to the completion of the project. I would expect you to install that spirit here again. We want a commitment to 24/7 kwa sababu we don't have enough time now. Okay? Yes. Na subcontractor wafanye hivyo hivyo. Subcontractor mfanye 24/7. Tukimbizane ili tuone sasa wapi tumebakisha. Haya maelekezo yangu ambayo nafanyaje? Ninayatoa. Ya wiki ngapi? 2. Jamani, kumbukeni kwamba mimi ni engineer. Sitoi maelekezo bila kuwa nimepima engineering discipline. Nini kifanyike tayari mmeshajua. Mnatakiwa kukamilisha kwa wakati na katika ubora ambao sisi kama Tanzania tutajivunia. Lakini vile vile kila mtu awe ametengeneza CV yake ya kupata kazi nyingine.
Christopher Sanga ni msanifu majengo, nasimamia jengo hili la Pan Africa Postal Union. Mbele ya nyinyi waandishi, naahidi kwamba maelekezo yote niliyokuwa nimepewa na waziri yatafanyika kwa wakati na tutatekeleza kwa nguvu zetu zote kuhakikisha hili jengo linakamilika kwa wakati kama tulivyopanga.
Doors, the two columns, tuna reception on the left na waiting area on the right. Alafu tutakuwa na scanners ambazo bado hadi sasa hivi we are still opting to see should we take people inside hapa au tuwarudishe kidogo for security check.